Yes, hii ni Son Media TZ na hapa na kusogezea taarifa kuhusiana na Nyasa Big Bullets ambao hawa ni wapinzani wa klabu ya Simba kunako kombe la klabu bingwa barani Afrika msimu wa mwaka 2022-2023, ambapo draw imeweza kupangwa siku ya leo na Simba anakwenda kukutana na timu hii kutokea Malawi. Timu hii ilianzishwa mwaka 1967, ina umri wa miaka 55, anatumia uwanja wa Kamuzu Stadium ambapo upo katika mji mkuu wa Malawi, Blantyre. Lakini ni mabingwa wa ligi kuu ya Malawi msimu wa mwaka 2020-2021, walichukua pia ubingwa huo mwaka 2019, 2018 na 2015, ikiwa ni ubingwa ambao wameweza kuchukua kwa miaka ya hivi karibuni. Lakini ni mabingwa mara 16 wa ligi kuu ya pale Malawi. Katika rekodi yao kunako michuano ya kimataifa ya CAF Champions League waliwahi kufika hatua ya makundi mwaka 2004 ikiwa na mafanikio makubwa sana kwao, na msimu wa mwaka 2018-19 waliishia raundi ya awali, 2019-2020 waliishia raundi ya awali, na msimu uliopita wa mwaka 2021-22 waliweza kuishia katika raundi ile ya kwanza ya CAF Champions League. Wakati Simba katika miaka mitano mfululizo ameweza kufika robo finali tatu kunako mashindano makubwa barani Afrika, robo finali mbili kunako CAF Champions League na robo finali moja kunako kombe la shirikisho mara moja, ambapo ni msimu uliomalizika. Lakini timu hii ya Nyasa Big Bullet ni timu ambayo alicheza Peter Banda msimu wa mwaka 2019 hadi 21 kabla hajatimkia katika klabu ya Sheriff Tiraspol ya kule Moldova. Mshindi kati ya Nyasa Big Bullet pamoja na Simba atakwenda kukutana na mshindi kati ya Red Arrows ya Zambia pamoja na Primeiro de Agosto ya Angola. Mchezo wa kwanza utachezwa mnamo Septemba 19 hadi Septemba 11 kule Malawi, na mchezo wa marudiano utachezwa Septemba 16 hadi 18 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, Dar es Salaam. Lakini Simba sasa hivi anajiandaa kwenda katika mchezo wa ngao ya jamii ambao utacheza tarehe 13 mwezi wa 8 dhidi ya Yanga. Hii ni dabi ya Kariakoo, na hivyo hivyo wapinzani wao Nyasa Big Bullet wanajiandaa kwenda kucheza dabi ya Blantyre dhidi ya Mighty Wanderers katika ligi kuu ya pale nchini Malawi. Wanatokea katika mji wa Blantyre, mji mkuu, kwa hivyo wanakwenda kukutana na wenzao Mighty Wanderers ambao wanatokea katika mji huo. Mtazamaji wa Son Media TZ, niandikie maoni yako katika eneo la kutolea maoni, yani comment, kuhusiana na Simba. Unatazamaje? Je, Simba ataweza kuingia katika hatua ya robo finali? Kama atavuka hapa, basi atakwenda kukutana na Primeiro de Agosto au Red Arrows kutokea Malawi. Nini tathmini yako kuhusiana na namna ambavyo Simba ameweza kupangwa katika michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika? Raundi ya kwanza na kwenda kukutana na Nyasa Big Bullet. Usisahau kusubscribe kwa ajili ya kuweza kujipatia taarifa mbalimbali kutoka hapa Son Media TZ pindi ninapozitoa. Asante sana kwa kuendelea kuwa mwanafamilia.